Mtu kwa sababu kila mtu alitoka kwa jina kwa huyu baba mpendwa anaitwa Mungu, si ndio? Lakini hapa ulipocheza basi hukutaka kutekea, akakwambia hapa una nafasi sasa, utaenda zako. Na hapa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo hakuna mtu anataka kuja hapa. Kuna mtu anataka kuja hapa? Yeah, it's dangerous. This is a long road. Where you want to go? Unasikia? Sasa kwa hiyo hapa ni mahali padogo, tunajaribu kuanza hivyo. Na kwangu hapa unaweza kukuta niko na Bible kubwa sana. Hii Bible nilipatiwa kutoka Switzerland. It is a big Bible. You can't believe me. It is a very, very big Bible. Na nilipatiwa yes, ina kila language. Hapa ni Kiswahili tu hakiko hapa. Utakuta Kijerumani, utakuta Kifrench, utakuta Kiitalian, utakuta Kizungu, utakuta lugha nyingi sana ziko hapa. Sasa huyu mtu ambaye alitupatia hii ndio mtu yule yule pengine siku za usoni mnaweza kuona akija hapa, mnaweza kuona akija kuzungumza na vijana hapa, na pengine wakati tutajaliwa wa bishops wa Mombasa watuletee kitu kinachoitwa dini, tutakuwa tunasoma vitu kama hivyo hapa pia. Kwa hiyo wanasema chochote kile tunachosoma tukimweka Mungu mbele bila kumuingiza shetani tukamchanganya na eti shetani tunamuita, utaona kwamba tumewin. Kwa hiyo ofisi yetu hii itakuwa ina register mambo tofauti. Yale itakuwa registered hapa ni kwa ajili yenu, sio kwa ajili yetu ama yangu ama nini, ni yenu. Na ndio sababu nimebeba hii Bible nikasema hii ni Bible katika Kilifi District ambayo iko hapa na ya vijana. Kwa hiyo siku zile mtaingia hapa mtakuta tunasoma kitabu kama hiki, lakini tukishasoma sio kila saa tukitaka kusema kitu tuangalie kitabu. Tunaweka kitabu nyuma alafu tunazungumza kwa sababu ilituingia sisi wenyewe na liko kwa roho zetu, na ndio sababu tunaenda na hiyo subject. Kwa hiyo ofisi yenu yule ambaye atakuwa na mnamhitaji ambaye atakuwa anakuwa director ama manager atakuwa yuko hapa. Kama hukutosheka pale, unaenda kwa unamwambia ile secretary nataka kumuona manager, unaingia hapa unamwambia maneno, si ndio? Yes, karibuni sana. Asante. Hapa ni tunapaita display. Nguo zile zitashonwa zitakuwa zikiwa hapa, anayetaka kuinunua ile nguo anakuja hapa. Sasa anapokuwa hapo, utakuta nguo yako ukishona vizuri sana, utakuta umeisambaza hapa na kila mtu atakuwa anaiona. Hebu washa hiyo taa. Sasa hakuna taa. Okay, unaona hivi vitabu vile nimesema hapa kuna vitabu vya kila aina. Hapa kuna vitabu vya kila aina. Hata kuna vitabu vya mathematics kuanzia class 2, 3, sijui masomo haya ziko hapa. Na lakini vile vitabu vingine tuna science nini vitu tofauti. Lakini vile vitabu viko vya tofauti zaidi, utakuta kuna historia ya kila kitabu na kila historia ukisoma na kila utasikia raha. Ndio sababu viliruhusiwa kusoma na watoto. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo vilitumika kwa wengine, lakini mtavikuta viko hapa, na hivi vitabu ni vyenu. Ni vyenu, sasa hivi mnavisoma, mnavichunga, alafu vinakuja kusoma na generation yenu. Kwa hiyo saa ile tutakuwa hapa, tutakuwa tukijifunza pia, tunataka kuunda pia vijana, tuwe tujaribu kuunda video nzuri nzuri zile za kuonyesha vijana, video nzuri nzuri, sio zile mbaya mbaya. Najua kuna mavideo mengine mbaya yanaonyesha, sijui yanaonyesha mambo gani, hizo hatutaki. Lakini tunataka video zile nzuri ambazo hizo video ukiziangalia kuna kitu na learn ndani. Unaona? Kwa hiyo mavideo mabaya mabaya hata siku moja msiangalie. Sawa? Kwa sababu mavideo mengine yanaonyesha mambo mengine hata sijui inaonyesha kitu gani, ambapo sio kitu unasoma saa hizi. Lakini kile kitu unasoma ni ile picha unaona, utakuwa umesoma hicho kitabu na kuna kitu umepata ndani ambacho ulikuwa ukijui. Na tena isitoshe, badala ya kwenda kutanga tanga huko, umesoma hiki kitabu pengine unataka kukimaliza, kimekuchukulia siku nzima na siku hiyo imeisha ukipata story nzuri. Unaona? Kwa hiyo saa yote baba, mama, mkiwa mko Vipingo, eti mbao sina, ningependa tena sijui nipate sponsor wa kunisaidia mbao.
Nasema mbao ziko wapi?
Hiyo ni mbaya sana. Kwa hiyo mimi hapa miti hii mnaiona. Nilipoingia Kikambala basi niwapatie story moja. Nilipoingia Kikambala wakati nimefanya hospitali nikachoka. Nikataka kuwa mkulima. Nilikuwa ninaota kuwa mkulima. Na Ile miti ambayo nilipanda hiyo miaka 1985 ndio hii miti ambayo saa hii. Ndio hii nilikata, mbao hizi sijanunua kwa mtu, nilikata pale nikaleta hapa, na mbao hizi hizi ndizo zitakufundisha kuanzia ile carpentry. Tunaelewana? Na mipira kama hii mnaona hapa ni mipira ambayo tunataka kuprepare irrigation. Irrigation and ardhi yetu hii kuna fertilizer sana, tunaweza kuichunga tukapata chakula kila mahali. Kwa hiyo hapo tutakuwa tukiangalia mboga zetu, kila kitu kitakuja hapa. Yule mwanafunzi atasoma hapa asisahau kwamba ana kipindi cha kwenda shambani kupanda mboga. Ndio subject huwa nasema mtoto lazima tusifundishe tu kukula, tumfundishe pia kupanda na kupalilia. Kwa hiyo tukitoka hapa sasa hivi tunaenda hapa ile mjengo peke yake. Kama ni mashine niko nayo, na mashine haya nilipozungumza mambo ya project, Waswizi waliniambia mashine tutakupatia uangalie jinsi ya kuyasafirisha, na nilisafirisha sana, ingawaje nilipata shida Kenya kwa wao kuniuliza government tax. Na hii government tax sikutoa kwa sababu mimi ile sikununua, nilipatiwa ya kuja kufundisha watoto hapa na nikaleta vile ilivyo. Kwa hiyo nilijaliwa kuingiza hapa, na hii mashine inawangoja ninyi. Ukiona tuna vitu tofauti, mashine ya kushona tuko nayo, mashine ya carpentry tuko nayo, kompyuta tutaja kuwa nayo, vitabu vya language tuko navyo. Kile ambacho tutakuwa nacho sasa hivi tutaja organize ni mambo ya kompyuta, na hizo najua sio shida sana. Mradi tuende step by step, tusizoee kwenda eti kabla tujamaliza hiki tunaenda kurukia kingine. Ndio sababu unaona vitu vingi vinaanguka. Na tena kile kitu ambacho tunakisomea technically inaitwa hivyo. Kwa hiyo hii ndio subject ya mwisho nitawaonyesha. Tukitoka tutaenda hivi, alafu tutaona maji pale pale tumechukua ni maji ambayo watu wa village wamekata wamekuja wameweka sawa. Alafu turudi kwa sola zetu, alafu tuongee. Nilikuwa nimesema kuna kitu kinaitwa education number 1, water. Mapanda mmea wote ule ambayo unatosha. Tumekaa tukafikiria tukasema kwamba hiki kisima mnakiona hapa kiko na 20 mita. 20 ni kikubwa sana, ni 20 mita. Lakini sasa tukafikiria kwamba tukiwa tukipampu maji hapo peke yake, hii maji inatembea na stima. Inatembea na stima, na vile inatembea na stima inaweza ikakukost pesa nyingi sana, ambapo si vizuri. Ndio unaona tumeweka hii tank, ukifill up ikijaa, tunaifungua inaenda kwa mimea, alafu jioni tunajaza tena. Sasa itakuwa inaenda na kipimo, kwa sababu ikienda na kipimo hapo utakuwa umejaza, kule utafunga, utakuwa already ushazuia ile calculation ya stima, kwa sababu hiyo ndio inaleta pesa nyingi sana. Lakini ukiweza kumaintain hapa na uweke hapa ujaze kisha ufunge, utaendelea kunywesha huku mpaka hii iishe, alafu ujaze tena. Kwa hiyo tuna tanki moja hapa, tuna lingine kule juu, lakini hapa tunatakiwa tuwe na matanki mawili matatu. 1, 1, 2 na lingine tutaliweka kwa sababu tutaenda kunyesha upande ule mwingine. Tulipa shilingi 2 tu kwa sababu lazima tulipe stima. Tusipolipa stima hatutaweza kupata maji. Ndio sababu tunasema tusikubali tukaambiwa eti dunia hii kuna bure. Mtu akikwambia kuna bure na mtu akikwambia eti atakupa bure anakufanya kilema. Unasikia? Anakufanya nini? Kilema. Anakufanya kilema kwa sababu una miguu yako, mikono yako, macho yako, kila kitu, eti wewe unataka kusaidiwa. Kwani ukisaidiwa leo, kila siku utakuwa mtu wa kusaidiwa. Peni moja. Na lile peni moja litafanya ile project ikue. Ndio sababu utakuta haya maji watu wengine wasioelewa ama wasiotaka kudanganya watu, ni kuambia ukweli kwamba tuna maintain nchi yetu hii, tuna maintain maji yetu hii kwa sababu utatupatia tu shilingi 2. Na hiyo shilingi 2 yako tutaenda kulipia stima na hii maji itaendelea maisha.
Mtaka tusikie at least mkiwa na chat, sio? Kwani hapa kuko wapi? Sauti zenu ziko wapi? Msiogope. Unajua kaeni vile mlivyo. Si ndio? Yeah. Wewe umenifanyaje? Na yeye umechukua unajua hiyo inaleta raha. Si ndio? Huwa napenda always that you act. Action. Action. Waanze kazi, kufanya kazi yao. Haya basi. Mwenye swali? Sema. Tafadhali ulizeni maswali, otherwise mimi nitaboeka mimi. Sema. Kwa hiyo you are welcome. Yule atakayekuta kwa meza ndiye atakueleza shida zake.